Kwa sasa hivi tumeanza msimu ambao umeanza huu mwezi wa tatu, na upatikanaji wa mbegu kidogo kwa sasa hivi sio mkubwa sana, kwa sababu mbegu zinapatikana kwa muda huu, zinapatikana hasa katika wilaya ya Simiyu, mkoa wa Simiyu, na baadhi hata wazalishaji wengine wanatokea katika mikoa ya Singida wanakuja kununulia huku. Lakini katika siku zinazokuja hapa tunatarajia tutakuwa na mazao mengi, tutakuwa na alizeti kwa wingi, kwa sababu kuna mwitikio mkubwa sana wa ulimaji wa alizeti. Kwa changamoto nyingine ya alizeti tunazopata sasa hivi, nyingi zinakuwa bado hazijakauka vizuri. Kwa hiyo huwa hata utoaji wa mafuta inakuwa kidogo si kile kiwango ambacho tunakitarajia. Kawaida mafuta mbegu inatakiwa itoe asilimia 25, lakini sasa hivi tunapata asilimia 15 mpaka 17, ambacho ni kiwango cha chini. Lakini hii ni kutokana na changamoto ya mbegu ambazo zinakuwa hazijakauka vizuri. Kadri siku zinavyokwenda kwenye mwezi wa 4 wa 5 huko, tunataraji mbegu nyingi zitakuwa zimekauka vizuri, kwa hiyo tutakuwa tutapata mafuta kwa wingi tu. Mitambo yetu ina uwezo kuchakata alizeti tani 140 kwa siku. Na huwa tunachakata kiasi hicho hicho, ila mafuta, upatikanaji wa mafuta unakuwa si kiwango kile ambacho tulikuwa tunatarajia. Kama nilivyokuwa nimesema, mbegu zinakuwa bado hazijakauka. Kwa hiyo tunapata kwenye tani 10 kwa siku mpaka tani 20 kwa siku moja kwa masaa 24. Inapokuwa uzalishaji ambao uko vizuri, tunapata kwenye tani 30,000 na zaidi. Tunatarajia hivyo kwamba kwa sababu mwitikio ni mkubwa sana wa ulimaji wa alizeti, kuna mikoa ya Tabora, Singida ambao bado hawajaanza uvunaji. Kwa hiyo tutakapoanza uvunaji tutakuwa na mazao yatakuwa ni mengi zaidi. Ingawaje kuna changamoto ya bei, kwa sababu bei sasa hivi tunanunua kwa kilo shilingi 1200 kilo moja. Tulikuwa tunataraji kipindi hiki kidogo hata mbegu iwe bei kidogo chini, lakini kutokana na kwamba wanunuzi wamekuwa ni wengi, wanatoka mikoa mingine kuja kununua huku, kwa hiyo bei inakuwa iko juu zaidi. Kwa hiyo hata hii inasababisha hata mafuta kupanda bei vile vile. Changamoto ambayo tunaipata sana katika zao la alizeti, wakulima kidogo wanakuwa wanachanganya alizeti na mchanga, wakati mwingine na takataka, ili kwamba apate uzito mkubwa. Hasa hii huwa inatuathiri sana katika mashine zetu. Unapokuwa kama mashine mbegu ina mchanga mwingi, huwa zinaingia katika mashine, saa zingine kuharibu mashine vile vile. Na wito kwa serikali ni kwamba wajaribu waongeze nguvu katika zao hili la alizeti. Ni zao ambalo linalimwa katika kipindi cha muda mfupi, waweze kuongeza hata nguvu ya katika masuala ya kilimo cha umwagiliaji. Kuna maeneo ambayo wanaweza wakalima kwa mara mbili kwa mwaka, kama watatengeneza miundombinu mizuri ya maji, uwezekano huo upo. Athari iliyotokana na hilo ni kutokana kwamba kwanza soko la ndani la mafuta hatujaweza kulitosheleza vilivyo. Kwa hiyo yale mafuta ya nje yalipokuwa yanakuja yalikuwa yanasaidia kupunguza ile gap iliyokuwepo, ule upungufu ulikuwepo wa mafuta ule ambao tulikuwa tunazalisha sisi na yale ambao tulikuwa tunasambaza. Kutokana kwamba ya mafuta kutoka nje hayaingii, kwa hiyo tunajikuta tunatumia yale mafuta yaliyopo, tunabidi tugawane wenyewe kwa humu ndani kwa ajili kuweza kukidhi soko letu. Kwa hata hii inasababisha hata bei ya mafuta iweze kupaa juu.